Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa nilizonazo hii leo ni zile zinazohusiana na masuala ya usajili kuelekea katika ungo ya pili ya ligi kuu ya NBC Tanzania, huku ikiwa tayari dirisha dogo la usajili lishafunguliwa kwa ajili ya msimu huu wa 2022 2023. Timu mbalimbali zinaendelea kufanya usajili kipindi hiki, na nikukumbushe kwamba siku ya leo ilikuwa ni siku adhimu kabisa, siku rasmi ya dirisha dogo la usajili lilivyofunguliwa na ambalo linatarajiwa kufunguliwa na kufungwa moja kwa moja ni takriban mwezi mmoja. Yaani limefunguliwa leo, ila baada ya mwezi mmoja dirisha hili litakuwa limefungwa rasmi. Taarifa nilizonazo ni kuhusiana na kocha Zoran Maki wa timu ya Al Ittihad ya Misri kuhitaji nyota wa timu ya Young African beki wakati Dickson Job. Taarifa kamili iko kama ifuatavyo. Garibu Mzinga, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Azam Media, ameelezea jambo hili kwa kusema hivi: Dickson Job yuko kwenye rada za Al Ittihad ya Misri, ni chaguo la Zoran Maki katika dirisha dogo la usajili. Usisahau Zoran Maki ndio yule kocha aliyedumu kwa muda mfupi ndani ya timu ya Simba. Baada ya hapo akapata dili nono katika timu ya Al Ittihad ya Misri. Anakuambia kwamba kwa mazingira ya Yanga kwa sasa aende au asubiri kwanza. Kwamba Yanga mazingira alionayo, unaona ni kweli Dickson Job anastahili kuondoka Yanga kipindi hiki na kwenda kujiunga na Al Ittihad, japo wachezaji wengi wa Kitanzania wanapenda sana kucheza nje ya Tanzania kwa sababu kule wanakuza viwango, wanapata pesa nyingi, lakini pia wanapata uzoefu. Lakini upande wa club unahisi Yanga wako tayari kumwachia Dickson Job ambavyo ana msaada mkubwa katika kikosi cha kwanza cha Yanga kipindi hiki. Utakuwa na maoni yapi katika dili hili au Yanga wamruhusu aondoke? Ndio haya yaliyojiri katika mitandao. Share kwenye upande wa comment, I mean comment section. See you next time. Bye bye.